Ningependa kuzungumzia kisa cha dada mmoja anaitwa Joyce Sostenes mwenye umri wa miaka 33, ambaye kwa mujibu wa maelezo yake ambayo ametupatia mimi na baadhi ya wajumbe wa kamati ya usalama ambao tuko nao hapa, mkuu wa usalama wa taifa wilaya, tumekuwa na kamanda wa TAKUKURU wa wilaya, tumekuwa na mwakilishi wa OCD, na pia tumekuwa na mshauri wa jeshi la akiba, lakini na maafisa wengine. Ni kwamba dada huyu anatajwa kwamba tarehe 3 ya mwezi wa 6 usiku wa kuamkia tarehe 4 ya mwezi wa 6 alipatwa na tatizo la kama kuharibikiwa kwa ujauzito. Ikabidi katika kuhangaika akafika kwenye kituo cha kutoa huduma za kliniki kinachofahamika kwa jina la Prinmat Huduma Kliniki majira ya saa 2 usiku. Akiwa pale aliweza kuhudumiwa na mtu ambaye jina lake hakumfahamu na kumsababishia matatizo makubwa, tatizo la kuweza kuharibu viungo vyake, sehemu zake za uzazi, kizazi chenyewe kimetobolewa kwa mujibu wa maelezo ambayo ametueleza, lakini pia na utumbo umeharibiwa kiasi kwamba paka akawa anavuta, kwamba inasemekana kwamba kuna vitu vingine paka vilikuwa vinatoka kwenye sehemu za siri, jambo ambalo kwa kweli linasikitisha sana. Baada ya kuona hali ni mbaya, akiwa amehangaika sana kuweza kumchokonoa na kumsababishia shida, alimpakia kwenye bodaboda. Kwanza akampeleka kwenye kituo cha afya cha Aga Khan. Ametueleza yeye mwenyewe mgonjwa huyu Joyce Sostenes, pale wakakuta pamefungwa, ikabidi amkimbize kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa hapa Kagera, hapa wilayani Bukoba, ambayo iko hapa makao makuu ya mkoa. Pale alipomfikisha akamkabidhi, halafu yeye akapotea akaondoka. Tunawashukuru madaktari na wauguzi ambao walimpokea pale na kuweza kuanza kumwanzishia tiba. Amekaa toka usiku huo wa tarehe 3 kuamkia tarehe 4 ya mwezi wa 6 mpaka leo ambapo tuseme ni mwezi sasa umetimia, au ni mwezi na siku kama 2 hivi akiwa amelazwa hospitali. Dada huyu mwenye umri wa miaka 33 amefanyiwa takribani mpaka sasa operation 2, na inaelezwa kwamba anaweza akafanyiwa tena operation nyingine ya 3. Ni kwamba kwa ujumla cervix yake inatajwa ilikuwa imeharibiwa, au tuseme kwamba sehemu za uzazi na kizazi chenyewe na utumbo umeharibiwa kutokana na kuingiziwa vifaa vya kuweza kutolea mimba. Bahati nzuri tumekuwa na muuguzi wa manispaa ya Bukoba ameeleza, baada ya kupata taarifa hizi wao walianza kufanya uchunguzi kwa kwenda kufuatilia sehemu hiyo ambayo mgonjwa huyu alitaja kwamba ndiko ambako walipoweza kumsababishia matatizo haya. Baada ya kwenda kutafuta huduma, walikuta wana vifaa vya kufanyia abortion, vifaa vya kutolea mimba. Wameweka kwenye listi ya vifaa vyote kama ambavyo mmechukua video wakati mnafanya mahojiano naye, ametueleza hapa, na vifaa vingine, darubini, ambapo kwa masharti wanayosema ya leseni ya hii Prinmat Huduma Kliniki hawakupaswa kuwa na vifaa hivyo na kuweza kutoa huduma. Lakini tazama ambavyo wameweza kuweza kumsababishia matatizo dada huyu mwenye umri wa miaka 33. Kwanza alikuwa amepata tatizo la ujauzito wake kuharibiwa, anasema alikuwa ni mgonjwa, ametumia dawa ambazo zilipelekea tatizo hilo, lakini wamemharibu. Sasa huyu kisa chake kwa kweli kimetugusa sana sisi kama wajumbe wa kamati ya usalama ya wilaya, na tukaona baada ya kupata taarifa siku ya jana, leo tukasema ngoja twende tufuatilie kisa hiki, na tumeamua kumulika sekta hii kuhakikisha vitendo vyote viovu vinavyokuwa vinafanyika kwenye sekta ya afya vinakoma mara moja, ili kuweza kuendelea kulinda hadhi na heshima ya serikali yetu.
Serikali yetu sio ya kuentertain vitu vya hovyo, ila kuna watu wachache wanafanya vitu vya hovyo kwa kutumia nafasi zao. Tumeamua kumulika. Sasa yote haya tunawapongeza watumishi wa kada ya afya pia ambao walijitahidi, na hasa tuseme tu hapa ambao huyu DNO, District Nursing Officer, ambao baada ya kuona kusikia tatizo hilo wakaanza kufanya uchunguzi kama tulivyomsikia, wakafanya uchunguzi kwa kwenda kuzungumza na huyu dada ambaye alikutwa na kadhia hii. Wameandika ripoti toka mwezi Juni wakaikabidhi kwa mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Bukoba, lakini bahati mbaya ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Bukoba, kwa maana ya mkurugenzi mwenyewe wa halmashauri ya manispaa ya Bukoba, haijawahi kuweza kunitaarifu mimi mkuu wa wilaya ya Bukoba na ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya, na hata wajumbe ambao tumekuwa nao DSO, kamanda wa TAKUKURU wa wilaya, mwakilishi wa mkuu wa polisi wa wilaya, mkuu wa jeshi la akiba na hata wengineo hawajapewa taarifa, wala mimi sikupewa taarifa juu ya tukio kubwa la namna hii, licha ya kwamba baada ya tukio hili aliyekuwa mganga mkuu wa halmashauri ya manispaa ya Bukoba Dr. Mustafa Waziri, ambaye amehamishiwa kuwa mganga mkuu wa halmashauri ya manispaa ya Bukoba, walifunga safari ya kwenda kukifungia hiki kituo cha Prinmat Huduma Kliniki kutokutoa huduma, na ndiyo hapo ukaendelea uchunguzi, wakampelekea taarifa mkurugenzi. Mkurugenzi ameatamia taarifa hii. Ni jambo la ajabu sana na la kusikitisha. Lakini wakati huo huo tunazo taarifa, mmiliki wa kituo hiki cha Prinmat Huduma Kliniki ambaye anafahamika kwa jina la Dr. Steven Baruti amekuwa anafuatilia ofisi ya mganga mkuu wa manispaa kwamba iwafungulie waendelee kutoa huduma, na anatajwa kwamba amekuwa na watuma hata wasaidizi wake ambao wamekuwa wakifanya kazi kwenye kituo hiki waendelee kufuatilia, ambao wanasema toka kimefungwa kituo hiki afya yake sijui imekuwa mbovu, huyu daktari mmiliki wa hiki kituo ambacho kinafanya uharibifu mkubwa kama uharibifu ambao umefanywa kwa dada Joyce Sostenes mwenye umri wa miaka 33 ambaye amelazwa mwezi mzima na siku kidogo katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Kagera, kwamba wanaomba afunguliwe. Inasikitisha sana ndugu zangu. Sasa generally ambacho tunaweza tukazungumza, uzembe katika utoaji wa huduma kwenye sekta ya afya hapa katika wilaya ya Bukoba, naweza nikasema kwamba umekithiri. Tumekuwa tunapata taarifa na tumekuwa tunatafuta shahidi mbalimbali ili kusudi tuweze kukomesha vitendo hivi. Wamejificha, na sasa mitego ya kutafuta taarifa ambayo tuliweka kama kamati ya usalama ya wilaya imeanza kuzaa matunda. Juzi tarehe 1 pale katika zahanati ya Kashai, mnakumbuka nini kimetokea? Wakina mama wamejifungulia getini. Ni mambo ya uzembe, ni mambo ya uzembe, na tumekuwa tukizungumza pengine hata na ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Bukoba, kuna tatizo hili, wanaeleza viongozi kwenye chama kule katika taarifa za utekelezaji wa ilani, wahudumu hawahudumii wananchi vilivyo, wanagoma kuwafungulia nyakati za usiku, wanasema kama ushahidi wanao walete. Sasa ushahidi huu hapo, tunataka tuone hatua zinachukuliwa haraka sana.